Kwa baadhi ya watu wachache, na sio mgeni sana kwa maana ya kanisani, lakini pia kwa kijiji cha Kalalangabo. Kwa kanisani tunasali wote parishi moja, nipo tawi la Bushabani kwa Pastor Mitai Majaliwa, lakini kwa Kalalangabo nimefundisha sana shule ya msingi Kalalangabo. Hapo Kalalangabo nimefundisha kama miaka 7, na sasa niliomba kuhama hapo. Tangu Januari nilihamia shule moja iko Mgaraganza pale, ilikuwa na shida kidogo, wakawa afisa elimu akaniomba twende tukasaidie pale. Kwa hiyo kwa sasa nipo Mgaraganza pale kikazi, lakini nimekaa sana hapa, nadhani mimi sio mgeni sana. Kwa jina naitwa Christmas Joseph Tumbo, nipo pale Bushabani. Lakini baadaye nitakuwa na neno kidogo la kusema. Nafikiri kimpendeza kiongozi au mchungaji anaweza kanipa neno moja nikawa na la kusema. Siwezi kutoka hivi hivi jamani. Hili ni kanisa la nyumbani na ni kanisa ambalo limetoka parish ya Kibirizi, parish ambayo kwa wale wenyeji ni source ya mimi kuwa mwalimu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo siwezi kuondoka hivi hivi. Kwa hiyo nitawapa nafasi, nitapata nafasi ya kusema jambo moja, halafu tutaendelea na ibada. Nafurahi mara yangu ya kwanza kabisa kusali Kalalangabo kwa hapa, lakini kule chini nilikuwa nakuja kwa kweli. Lakini pia nifurahi kwa huduma za waimbaji ambazo tumekuwa tukishirikiana wakati ni mwenyekiti wa Upendo Kwaya. Sasa kwa wale ambao wana taarifa chache chache sana, wachache wanaweza kuwa walisikia pale kanisani mpaka nasema nilikuwa mwenyekiti wa Upendo Kwaya. Bwana Yesu asifiwe sana, eh? Aha. Okay, nadhani tumeshirikiana kwa pamoja. Mungu awabariki waimbaji wote. Mungu awabariki waimbaji wote na kwa huduma mnayofanya. Basi nafurahi sana kwa leo kuja kusali pamoja nanyi na nitakuwepo mpaka mwisho wa ibada. Mungu awabariki sana. Karibu.
Nawapenda sana kanisa la Mungu. Nikiwepo hapa kama vile niko mbinguni kabisa. Yaani mmependeza. Mungu abariki jamani.